Mimi namfahamu kama Boss Kimaro kama wanavyofahamu watu wengine.
Watu wanasema kwamba yeye mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Hela zipo. Sasa sijajua wewe
Hela anazo kama mlivyoona kwenye ile clip jamani, alinipa bigi la hela.
ukipata deal unamsukumia kwa sababu Baba Joan, hebu asikilize hapa.
Kiukweli mimi huyu ni bosi wangu. Sijui unanielewa jamani. Huyu Fetty msingemuona hapa kama sio Baba Joan Channel. Wenyewe ndo wanajuana zaidi kuliko sisi kwa sababu hata mimi Steve Mweusi tumefanya naye tu clip moja na tangu siku mimi sijai kuwa naye karibu nijue yeye ni nani, yukoje, ni mtu wa tabia zipi. Inaweza ikatokea tu. Inaweza ikatokea kwa sababu kazi ninazofanya mimi kwa Baba Joan hata kwake ndio zile zile. Kwa hiyo inaweza ikatokea siku moja anaweza nikaenda kwake au ikatokea sababu yoyote mimi kunifikisha kwake.
Mtazamaji, karibu katika exclusive interview na moja kati ya waigizaji wa Baba Joan. Bwana, huyu dada nafikiri ushapata kumtazama katika movie mbalimbali za Baba Joan, na naweza kusema ni moja kati ya watu ambao ni senior katika hii team ama crew ya Baba Joan. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Watu bwana wanataka kujua zile role, wanataka kujua kwanza jina lako la shuleni kwanza. Kwanza jina la shuleni kwanza.
Jamani, jamani mnaonitazama, kwenu mimi hapa ni Fetty Official, mwanafunzi Fetty kutoka Baba Joan Channel.
Sawa, ndio. Jina la darasani?
Ndio hivyo natumia Fetty.
Fatuma.
Ni Fetty, ni Fetty Official, wananiita Fetty kifupi, na ndo jina ambalo wanalifahamu watu wengi, yani kiurahisi zaidi ni Fetty.
Wewe mtu wapi?
Mimi wewe ukifikiria labda nitakuwaje?
Fikiri mimi nijua mtu wa baba Rombo Rombo, Marangu Marangu huko Machame Machame, Singida.
Mbona umetaja Singida? Wa Singida wao wanafanana?
Kwa sababu ya rangi.
Ya jamani, mtu halikatai kabila lake, sio vizuri kuwakataa ndugu zako, si unajua? Mimi jamani ni mtu wa Singida.
Singida, Mnyaturu.
Ya Mnyaturu.
Na Masepetu wale, si ndio?
Sijui.
Bwana, wewe umekuwa ukiigiza na Baba Joan katika series mbalimbali. Tunataka kwanza kujua kuna kitu ambacho wewe huwa wanakutengeneza unafanya katika zile tombo. Jinsi gani ulikutana na Baba Joan? Tuanzie hapo. Jinsi gani ulikutana na Baba Joan mpaka leo?
Kiukweli tulikutana na Baba Joan, mimi nilikuwa na biashara fulani nauza na yeye ndo alikuwa mnunuzi. Kwa mara ya kwanza yeye kuja kwangu, ndo alikuja kununua bidhaa hiyo, na aliletwa na mtu ambaye tunamtumia kama bodaboda kutupeleka sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo tulikutania hapo, mimi nafikiri.
Mkaanza kuzungumza masuala mambo mengine, pia mkaingia kwenye masuala ya comedy. Time mnakutana, channel ilikuwa katika hali gani? Labda nguvu ya channel ilikuwa na wewe ulienda kuiboost kwa kiwango gani?
Kulikuwa na klipu zake ambazo zilikuwepo kabla mimi sijaanza. Zilikuwepo na ndipo tukaanza naye. Kama vile watazamaji wanavyofuatilia klipu zetu, nadhani wenyewe wameona. Yaani mimi hapo sina cha kuongea zaidi. Watazamaji wetu ndo wanaojua ukweli zaidi. Tulipoanzia mpaka tulipofikia sasa hivi. Yeah.
Series gani ambazo ulifanya ulihisi ulitendea haki?
Kiukweli mimi nafikiri ni zote nilizofanya kwa sababu kila series moja nilipopewa uhusika niliutendea kazi na watu waliupokea. Lakini haswa haswa zaidi ni series ya Mwalimu Mgeni. Ndio nafikiri watu wamependa karakta niliyopewa mle ndani.
Nafikiri katika kazi ambazo umefanya, kazi gani unafikiri ilifanya watu wengi wakakufahamu?
Kuna clip ambayo inaitwa Mwalimu Nakupenda, mwanafunzi anaonekana akimtongoza mwalimu, na hii ya Mwalimu Mgeni.
Content za shule zinaenda.
Mimi nafikiri ndo tuko hapo kwa sababu tangu hapo niko naonekana kama mwanafunzi na watu ndo wamenikubali hivyo. Japo hapo mwanzo tulianza na series za Jini Latifa, Mrembo Nyoka, na pia zilipokelewa vizuri. Kwa hiyo niseme mimi kila sekta ya ninayokaa huwa watu wanapenda na wananikubali.
Kwa sababu ninapopewa sini huwa naitendea haki. Kwa hiyo kokote mimi nakaa na nafanya kazi nzuri.
Watu wamekuwa wakijiuliza unafanyaje kazi na Boss Kimaro? Maana kuna content moja ilifanya na Boss Kimaro watu ule mzigo anao au mieyusho tu?
Jamani, sisi ni wafanyakazi na tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mara nyingi huwezi kujua mambo ya mtu kwa sababu tunakutana kwenye location na zinazotembea zaidi ni simu, labda huenda mtu ameomba tufanye kazi fulani na hivi. Sasa siwezi kujaji mambo mengine zaidi ya hapo, ila mimi namfahamu kama Boss Kimaro kama wanavyofahamu watu wengine.
Watu wanasema kwamba yeye mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Hela zipo. Sasa sijajua wewe.
Hela anazo kama mlivyoona kwenye ile clip jamani, alinipa begi la hela.
Mbona kama unamkataza Boss Kimaro wakati anasema maokoto anayo?
Ukote mtu hawezi kusema kwamba anayo hela, sio kweli. Mtu hela hazitangazwi hivyo, isipokuwa mtu kama ana mazingira yake hapo watu pia wanaona.
Kazi zako nafikiri zinaenda sana katika, unafikiri wewe inaweza kuwa upo katika hii industry kwa muda kidogo, lakini kuna watu, kuna madogo janja wanakuja kina Sanura, si akina Aziza nani, unaona kuna Sara sijui unaona online unaona kimbiza. Unafikiri kitu gani ambacho unahisi inabidi wakiboreshe?
Kwa kweli siwezi kusema sana juu ya hilo kwa sababu sisi uliotutaja na mimi pia, kila mtu anafanya kazi na management yake, mabosi zake. Kwa hiyo sisi pia na mabosi zetu tuna utofauti, kila mtu ana idea zake za kazi na tuna mashabiki, kila mtu ana mashabiki zake. Kwa mimi sidhani, kwa sababu wao pia walikuwepo mwanzo kabla sisi wengine. Lakini leo tuko pamoja. Kwa hiyo tofauti hakuna. Leo tuko pamoja, yani wao na mimi ni kitu kimoja sasa, japo wao walianza mapema klipu zao kuwa mtandaoni, tofauti na sisi hapa kwa Baba Joan.
Bwana, kuna kitu ambacho nataka watu wajue. Ushawahi kufanya kazi labda kuitwa kwenye kazi labda za hawa wengine? Ushawahi kupigiwa simu kuitwa kwenye hizo deal?
Simu zinapigwa sana kwa sababu hatuwezi kutoka kwenye mikataba yetu kwamba utoke hapa bila boss kuongea chochote na huyu aliyekupigia inakuwa sio vizuri, kwa sababu tupo kwenye makubaliano mazuri.
Ilikuwa ni timu gani ile ambayo ilikuwa approach bwana wewe ndio ukafanya nao kazi?
Jamani, vitu ni vingi na zaidi zaidi watu wanaotaka nifanye video zao za mziki.
Video ya muziki.
Wanataka nikafanye labda niwe video queen.
Bwana, na Baba Joan ni mkataba unakubana.
Haunibani, ni ruksa kwenda kufanya kazi, lakini je, makubaliano yao wao na huyo mtu yeye ameenda sawa jinsi anavyotaka yeye?
Kwa hiyo ukipata deal unamsukumia kwa sababu Baba Joan hebu asikilize hapa.
Kiukweli mimi huyu ni bosi wangu. Sijui unanielewa jamani. Huyu Fetty msingemuona hapa kama sio Baba Joan Channel.
Sio?
Kwa hiyo hatuwezi kufanya vitu tofauti na hapo jamani. Kama kuna hakuna chochote kilichotokea, manake lazima heshima iwepo.
Okay. Kwa hiyo bwana kutaka upande wa pili kule inabidi wazungumze na Baba Joan. Sasa hapo hapo ndo panapokuwa pagumu hapo.
Hapa kuongea na mimi mtu akatazwi. Isipokuwa mimi mwenyewe naangalia kwamba tu ameniambiaje. Siwezi kufanya kwa siri kwa sababu niko kwenye kazi za watu kila siku. Nitamwambia Baba Joan eti nimepata kazi sehemu nyingine hapa siji, sio kweli. Kwa hiyo ni makubaliano tu, unataka kazi yako iweje, niifanyeje? Then mimi ndo nitaangalia niongeje na bosi wangu, kwa sababu siwezi kufanya kwa siri au kimya kimya.
Role gani ulicheza afu kahisi hii mimi hii nimeicheza afu sioni kama mtu mwingine ashaye kutembea nayo hii akapita nayo afu akapiga kama nilivyoipiga mimi kwenye ile scene fulani?
Kiukweli.
Ilikuwa scene gani kwanza hiyo?
Kiukweli hapo hata sijui nisemeje.
Au zote zote sawa tu. Ambazo ushafanya zote zote sawa.
Sawa, mimi nafikiri.
Alichokifanya Aziza, alichofanya Sara, Sanura, vitu sawa tu. Ambacho unafanya wewe.
Ni sawa, ni sawa.
Hamna tofauti yoyote ambayo.
Utofauti unaweza ukawepo kwa sababu yeye ni Sanura, mimi ni Fetty. Kwa hiyo kuna vitu vyangu ambavyo watu wanavipenda kutoka kwa Fetty na kuna vitu ambavyo watu wanavipenda kutoka kwa Sanura. Yeah.
Bwana, kuna kitu ambacho si movie gani nyingine tofauti na Baba Joan ambayo unahisi wanacheza watu wengine ambaye ni kicheche au unajua unafuatilia au ambao unafikiri
Kuna clip tulifanya na Steve Mweusi ambaye alikuja hapa tukafanya kwa pamoja na Baba Joan mwenyewe. Kwa hiyo ipo kwenye, nafikiri kwenye akaunti yake inaitwa Mwanafunzi Mtukutu.
Hiyo mlifanya ile ikaenda viral.
Kwake imeenda.
Kitu gani kingine?
Nafikiri hakuna.
Hakuna.
Zaidi jamani, watazamaji ndio wanaojua, yani watazamaji wetu ndio wanajua ukweli zaidi kuliko sisi wenyewe tunavyojijua.
Ndio.
Kwa sababu wao ndio wanatuona na wao ndio wanaotoa comment, wanaotoa maoni ya kila kitu. Kwa kuna vitu labda sisi huenda hatujui, ila watazamaji wanajua zaidi.
Kwa hiyo nimezungumza na Baba Joan hapa, ameniambia kwamba Clam ana utoto utoto mwingi. Akanambia bwana Kicheche hawezi yaani yule yani nini Steve Mweusi hawezi kuwa serious hata siku moja, akacheza movie ambayo ni serious. Wewe unaweza kuungana naye kwenye jambo hilo? Kono.
Kwa kweli sijui. Kwa kweli sijui.
Kwa nini?
Sijui kwa sababu hao wote ni watu ambao wanafahamiana muda mrefu sana. Kila mtu anamfahamu mwenzie nadhani. Kwa hiyo wenyewe ndio wanajuana zaidi kuliko sisi, kwa sababu hata mimi Steve Mweusi tumefanya naye tu clip moja, na tangu siku mimi sijawahi kuwa naye karibu nijue yeye ni nani, yukoje, ni mtu wa tabia zipi, kwa kweli sijawahi kujua.
Ukatibua ugali wako kwa watu wengine.
Jamani, naupenda ugali wangu.
Bwana Clam Vevo anafanya kazi kubwa sana Clam Vevo.
Ni kweli. Ni kweli ni ana
Wish siku moja kufanya naye kazi.
wote hao kwa sababu ni wako pamoja na sisi ambao tunafanya klipu fupi. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuja kufanya kazi pamoja na timu yetu ya Baba Joan.
Kwa nini umetanguliza na timu yenu ya Baba Joan? Wewe kama wewe kwenda kufanya kazi.
Mimi kama mimi inaweza ikatokea tu. Inaweza ikatokea kwa sababu kazi ninazofanya mimi kwa Baba Joan hata kwake ndio zile zile. Kwa hiyo inaweza ikatokea siku moja anaweza nikaenda kwake au ikatokea sababu yoyote mimi kunifikisha kwake labda. Kwa sababu huwezi kwenda kwa mtu from nowhere, oh, nataka nifanye kazi, sio kweli. Kuna sababu ambayo mtu waga zinatokea unafika kwa mtu fulani.
Bwana ndugu yangu una swali? Una swali? Ah bwana wewe. Bwana tumalize. Tumalize na unawaambia nini sasa mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia katika industry ya comedy?
Jamani, nawapenda sana wote wanaonipa support, wanaompenda Fetty Official. Nafikiri tutaendelea kumuona Fetty wa Mwalimu Mgeni ambayo itakuwa ni mwendelezo wa hivi karibuni tutakapofungua shule. Jamani, kama mnavyonijua siwezi kukosea. Nitazidi kuwanyoshea mule mule.
Hamna noma Fetty, tuko pamoja. Nafikiri next time tutakutana, tutafanya story nyingine, tutapiga story kujua mengi zaidi katika series inayofuata na tutajua mengi zaidi katika kile ambacho kinaendelea pindi show itakapofunguliwa.
Nashukuru sana na asante.
Shukrani.